Bana, basi hiyo ndivyo ilivyotokea katika moja ya remix ambayo imefanyika katika mahafali ya shule moja. Nimejaribu kufuatilia na kuweza basi kutambua kwamba Harmonize yeye mwenyewe binafsi amefurahishwa na jambo hili na kuweka katika mtandao wake wa Instagram kuonyesha ishara ya moto. Yaani ni moja kati ya remix iliyofanyika pamoja na wanafunzi. Melody nzuri ni ile ile ambayo Harmonize aliyoifanya katika ngoma yake ya Ujana, ambayo lakini pia akaifanya katika Yanga Bingwa, lakini pia kwa kabisa ukigua kwamba kwa hivi sasa tunategemea basi kusikilizia ngoma nyingine mpya ambayo itaitwa Mama Samia Atashindwaje. Yaani ni moja kati ya melody ambayo imetembea katika ngoma tatu. Wanafunzi wameweza basi kuweza kuifanyia remix, Harmonize ameifanyia remix mara mbili na hivi sasa tena anategemea tena kuachia ngoma nyingine mpya. Kujaribu kufuatilia ni ngoma ambayo Harmonize kwa mwaka huu anaweza akaenda kufunga nayo mwaka, yani asitoe ngoma nyingine yoyote ile, kwa sababu kwa mwaka 2025 bado magoma ni mengi ambayo anayo ndani, na ukifuatilia zaidi basi utagundua kwamba ni msanii ambaye ana malengo makubwa katika mwaka ujao. Ameamua basi kuwekeza katika ngoma hii na kumalizia mwaka kupitia ngoma hii, kwani ni moja kati ya ngoma ambayo kwa mwaka huu imeweza basi kutrend kwa nafasi kubwa, especially katika ile nafasi ya sehemu ambayo wanacheza dobi dobi. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend katika mitandao ya kijamii. Basi mimi nikuache na hilo hapo basi. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.